Kubali kuonekana mjinga kwa utukufu wa Mungu. Kubali kuonekana hujui kwa utukufu wa Mungu. Kubali kuonekana mjinga kwa utukufu wa Mungu. Kwa utukufu wa Mungu, utukufu wa Mungu, utukufu wa Baba, utukufu wa Jehova, utukufu wa Mungu. Kubali, kubali kwa utukufu wa Mungu. Sio kila vita lazima ushinde wewe. Mara zingine ukimya ni ushindi mkubwa. Sio kila vita lazima ushinde wewe. Mara zingine kunyamaza ni ushindi mkubwa. Kubali kuonekana hujui. Kubali kuonekana huwezi. Kubali kuonekana mjinga kwa utukufu wa Mungu. Kubali kuonekana mjinga kwa utukufu wa Mungu. Kubali kuonekana mjinga kwa utukufu wa Mungu. Kubali kupoteza maslahi yako kwa utukufu wa Mungu. Kubali kuonekana mjinga kwa utukufu wa Mungu. Chagua vita vyako vizuri, wanasema. Jiulize hiyo vita ina faida gani kwako? Hayo malumbano yana faida gani kwako? Huo ugomvi una faida gani kwako? Kama haihusishi hatima yako, achana nayo, inakupotezea muda wako. Achana nayo, kubali kuonekana mjinga kwa utukufu wa Mungu. Kubali kuonekana mjinga kwa utukufu wa Mungu. Kubali kuonekana mjinga kwa utukufu wa Mungu. Kubali kuonekana huwezi kwa utukufu wa Mungu. Kubali kuonekana mjinga kwa utukufu wa Mungu. Kwa utukufu wa Baba, kwa utukufu wa Mungu, kwa utukufu wa Jehova, ili yeye atukuzwe. Kwa utukufu wa Mungu, kwa utukufu wa Mungu. Maisha ni mafupi jamani, haina sababu kupotezeana muda. Hayo malumbano yasiyo na tija, kwa huo uadui usio na faida. Tufuate nyayo za Bwana wetu Yesu. Walipomdhihaki
Alinyamaza.
Walipomkamata yeye
Alinyamaza.
Walipomtemea mate jamani, Walipomchoma mkuki
Alinyamaza. Alinyamaza.
Alikuwa na uwezo wa kuagiza malaika, alikuwa na uwezo wa kushusha moto. Alikubali kuonekana hajui, alikubali kuonekana hawezi. Kubali wewe kuonekana mjinga.
Zako pembeni, kubali, kubali.
Kuonekana mjinga kwa utukufu wa Mungu.
Ni kweli umeonewa, ni kweli umesingiziwa, kubali.
Kuonekana mjinga kwa utukufu wa Mungu.
Hupungukiwi na kitu, utabaki yule yule, kubali.